Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo ninapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jimeka alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi mnaika wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko.